Viwanjani, timu za taifa za mchezo wa magongo kwa wachezaji watano kila upande zimekamilisha maandalizi kwa ajili ya mechi za kuwania kufuzu kwa Kombe la Dunia zitakazoandaliwa nchini Misri. Mwanahabari wetu Ivy Terry Ijai ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha wachezaji 10 wanaume na 10 cha wanawake kitawakilisha taifa kwenye michuano ya kuwania tiketi ya Kombe la Dunia ya wachezaji watano kila upande. Meneja Kevin Lugalia anasema wamejiandaa vilivyo kwenye mashindano ambayo yatang'oa nanga hapo kesho jijini Ismailia, Misri.
Ni a new championship because after this it's a World Cup qualifiers. So this is the first time in a holdiwa, and we're hoping that we shall play at the World Cup.
Nahodha Ivan Ludalia anasema kikosi kiko imara kujikatia tikiti ya kushiriki Kombe la Dunia Januari mwakani.
Ni maswala ya technical issues tumepitia vile vile, tumepiga msasa pale tulipokuwa tumekosea, na nina imani tutafaulu.
Chui na Blades kama wanavyofahamika kwa majina ya kimajazi watamenyana na wenyeji Misri, Zambia na Namibia kwenye awamu za makundi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza Kenya kushiriki katika michuano ya kujikatia tikiti ya Kombe la Dunia ya mpira wa magongo ya wachezaji tano kila upande. Ivy Terry Ijai, Runinga Citizen, Nairobi.